Jina naitwa Ambrose Expedit Bihia na tokea hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kibamba. Mungu amenitendea mambo mengi. Jambo la kwanza ni kazi, lakini la pili ni afya, kwa maana ya mimi ni mzima sasa. Nilikuwa na ajira nikijiajiri kama ni mtaalamu mshauri kwenye masuala ya research kwa mwaka 2019 nikiwa napata kazi. Ilipofika 2021 nikawa sipati kazi kabisa. Wakati tunaanza mwaka huu mwezi wa kwanza kazi hazipatikani, nikawa sina kipato kabisa, ofisi nikaifunga ikarudi nyumbani. Kwa mara ya kwanza tulifika hapa mwaka huu ilikuwa mwezi wa 4 wakati wa mfungo wa siku 50. Sasa sisi tulifika siku ya 47. Tukiwa tumekaa hapo tunaendelea na ibada, wakati wa ushuhuda, wakati wa unabii, prophet alikuja kwetu baada ya kuwa amewapitia wengine. Alipofika kwetu aliuliza tu swali, who is she to you? Yani ananiuliza mimi kuhusu mke wangu.
Who is she to you? Nani yako?
Mke wangu.
Ah, sawa. Kuna kicheko kinakuja ndani.
Amina.
Sawa?
Amina.
Amen.
Kuna furaha inakuja ndani
Amen.
Amina.
ambayo si ya kawaida.
Amina.
Amina.
Ichukueni hivyo, ni furaha inakuja ndani.
Amen. Amina.
Amina.
I can't say anymore.
Amina.
Tukapaka mafuta mpenyo, baada ya hapo tukaondoka. Tukiwa tuko njiani maeneo ya njia panda ya Segerea, nikapigiwa simu siku hiyo hiyo, akaniambia basi tunakuomba kesho ufike Mbezi Beach. Nikafika Mbezi Beach nikakutana na huyo mwekezaji, akaniambia kampuni inatakiwa ianze very soon, ninahitaji mtu ambaye atanisaidia kuorganize vizuri human resource. Uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Nikatoka hapo nikaonana na huyo mwekezaji, tukaanza kustrategize, na hivi ninavyozungumza kiukweli changamoto ya kazi sina tena, tayari nayo. Mnavyoniona nimesimama hapa, mimi ni HR wa kampuni ya madini.